Haraka haraka naomba nijikite katika upande wa vijana. Nimeona mambo mengi sana yameelezewa namna bora kuweza kuwasaidia vijana katika mpango huu wa miaka 50 ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana hawataki kona kona, vijana wanataka hela. Naomba sana mpango huu upunguze kona kona kwenye namna ya kumfikishia kijana hela. Kijana anataka pesa, na nitawaambieni ukweli. Mkiangalia mara nyingi sana tumekuwa tunasisitiza hapa vijana wajiajiri. Wazee, kujiajiri lazima uwe na hela. Unajiajirije? Ukitaka kujiajiri, ukiniambia mimi wakati niko nje ya bunge, Baba Levo jiajiri, najiajirije? Na maana nifungue biashara yangu. Biashara naifungua na nini? Tupunguze masharti ya vijana kuweza kukopa. Tunaweka masharti magumu. Mtu kama Linex anataka kukopa, unamwambia alete hati ya nyumba. Linex ana nyumba? Lazima tuweke masharti ambayo yataendana na vijana tulionao. Mtu amemaliza chuo, kamaliza chuo ndio kwanza ana haha na dokumenti zake kutafuta ajira, unamwambia jiajiri. Anajiajiri kwa mfumo gani? Unamwambia bwana tafuta mikopo. Anaenda kwenye mikopo, benki zetu tunazijua zina vigezo ambavyo hivyo vigezo vinamtaka awe na mali ambayo ameshika iweke kama dhamana. Tutafute njia sahihi ya hawa vijana, pesa ziwafikie bila njia ngumu wanazopitia. Lakini la pili, tunazungumzia mpango wa miaka 50 ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Ni lazima tuwazungumzie wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi nitatoa mifano, mimi nimezurura sana mwenyekiti. Siku moja nilinunua nguo Uturuki za watoto wangu. Mimi na watoto watano. Nikanunulia kila mtoto nguo tatu tatu, zikaa kama 15 hivi. Nikapitia Dubai, nikashuka Dubai, nikakaa siku 3. Sikudaiwa wala sikuzuiliwa pale airport. Nilivyokuja na zile zile nguo nilivyoshuka nazo airport Tanzania, wakaniambia natakiwa nizilipie ushuru nguo za watoto wangu. Kwa lazima tutengeneze hii. Kanipa picha kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo kuna namna ambavyo wanafinywa kiasi kwamba hata kile kidogo alichonacho kinaondoka. Mfanyabiashara na simu mbili, simu tatu, mwacheni apite. Kama kunaonekana kuna ugumu wa kufuta hizi kodi ndogo ndogo, si dhahabu zipo, tuuze tu, tupunguze hizi kodi ndogo ndogo. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti yazingatiwe haya, kwa sababu kama tunawasaidia wawekezaji wakubwa lazima tuwakumbuke na hawa wawekezaji wadogo wadogo. Kama mtu anaweza kwenda na simu 5 Dubai akapita bila kuulizwa chochote, kwa nini akipita nazo hapa kwetu inakuwa tatizo? Twendeni tukambane sokoni wakati anauza. Tupunguze mauzo ya keshi, tuweke katika mfumo, watu watumie kadi, watumie hizi nani za kulipa kwa digital. Mtaiona hela. Mimi nimeenda China, mtu anauza bamia, anakupa ile Alipay, unaskani, hela inaingia moja kwa moja kwa serikali. Lakini kiuhalisia kwa mfumo huu wa kuwabana hawa wadogo wadogo, mtawabana watakufa, mtatengeneza wakubwa, wakubwa watawanyonya wadogo. Naomba sana hilo nalo lizingatiwe. Na katika mpango huu Mzee Kitila nimeuangalia, nimeona kabisa sasa ni muda mwafaka wa kuitangaza bandari ya Kigoma kuwa ndiyo kitovu cha biashara kwa kanda ya Ziwa, kwa sababu sisi ndo tuko karibu na Kongo, na Kongo ndo nchi pekee yenye watu wengi katika ukanda wetu huu. Na Kongo bahati nzuri tumepata bahati, sio wana matumbo mazuri, wanakula kila kitu ambacho tunakitoa Tanzania tunakipeleka kule. Kwa ipo namna ambayo tukiitumia Kigoma ambayo iko connected na Burundi, iko connected na Kongo, iko connected na Zambia, kuna nafasi kubwa ya nchi yetu kutengeneza pesa nyingi ambazo zitakuja kusaidia kwenye miradi mingine tofauti tofauti. Lakini pia kuna bandari yetu ambayo sasa hivi iko inaboreshwa pale. Tunaomba sana mzee wangu Kitila waweke mitambo ya kisasa. Sasa hivi pale gari moja kushushwa mzigo.